Nataka kuwashukuru sana Wakenya ambao wamesimama na sisi wakati muda huo wote tumekuwa katika gizani. Tulishikwa siku 6 ambazo zimeisha, tukapelekwa pahali ambao hapajulikani, tukafungiwa. Hata masaini tulikuwa tunafanyiwa masaini ambaye hatujui tunafanya nini, tukawekelewa mavitu ambazo hatujui zimetoka wapi, lakini Mungu ni mwema. Siku ya leo tumekuja kotini na tumepewa bond ili tuendelee kufanya kesi tukiwa nje, lakini sasa vile wanavyofanya kuwekelea watu makesi haifai. Tulikuwa tunaomba serikali iko na msimamo, inasimama vizuri, lakini sasa tunaona kuna tatizo kidogo. Tunaomba amani iendelee kuwa na watu wanapopelekwa kotini wapelekwe kotini kwa ajili ya makosa yao, si maajili ya kuwekelewa mabangi nini nini. Mimi ni bishop wa kanisa, siwezi kuwa na maneno kama hiyo. Ninashukuru watu wote na Wakenya kwa kusimama na sisi kwa huu wakati mgumu. Si ni hivyo tu?
Ni hivyo tu ya.
Mm. Mm? Mm.